Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Mozambiki, Zambia, United States of America na popote pale ulipo, basi karibu kwenye hii hapa YouTube channel ambayo inakuwa inakupa habari za ukweli na uhakika. Na leo kwenye michezo, habari kubwa ni kuhusiana na ubingwa wa klabu ya Young Africans. Lakini kabla sijakujuza mengi zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa sana na taarifa za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza hilo neno kwa litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa imeandikwa historia kwa Young Africans kutwaa ubingwa wa mara 29 tokea klabu hiyo ilivyoanzishwa. Historia imetokea ndani ya dakika 90 kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, mbungi ikipigwa kweli kweli mbele ya Dodoma Jiji. Walimadhabibu hawa kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma, na leo wanakutana na moto mkali kutoka kwa Young Africans ambao kwa hivi sasa hawana mchezo. Mabingwa hawa wameondoa Dodoma Jiji kwa mabao 4-2, mabao ya Faridi Musa, bao la Faridi Musa, mabao mawili ya Musonda na bao jingine kutoka kwa Mudathir Yahya yalitosha kuweza kuikondesha Dodoma Jiji na kuinenepesha Young Africans ambao wameandika rekodi. Kutokana na hilo, mchambuzi wa soka nchini Tanzania anaitwa Ramadhan Mbwaduke ameweza kuipongeza Young Africans kwa kuweza kuchukua ubingwa wa mara 29, lakini vile vile kuthibitisha umma kwamba wao Young Africans ndo klabu bora kwa hivi sasa Tanzania na hakuna wa kupinga, na hata Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu wao hivi sasa ndio ambao wamesalia hata kwenye michuano ya kimataifa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, na wanaendelea kuliwakilisha vyema zaidi Tanzania. Mbwaduke amesema wazi kuwa Young Africans imeonyesha kiwango bora mbele ya Dodoma Jiji na wanastahili kuchukua kombe, lakini vile vile performance ya msimu mzima imekuwa ni bora sana, ukiondoa mechi ya Ihefu ambayo Ihefu ndo aliweza kuiharibia unbeaten. Mechi nyingine zote zilizosalia Young Africans ni draw na kushinda tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonyesha kwamba mwaka huu au msimu huu Young Africans ilikuwa haikamatiki na wala haipingiki wala haizuiliki kwa namna yoyote ile linapokuja suala la soka nchini Tanzania. Lakini vile vile Young Africans wanachukua taji wakiwa kwenye ubora mkubwa na wakiwa wanashiriki kwenye michuano mikubwa vile vile. Bado wamesalia wanadaiwa mechi ya nusu finali upande wa kombe la Azam Sports Federation, wanadaiwa mechi na Marumogallants pale Afrika Kusini kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wanakwenda kuumana kwenye mechi ya marudiano mara baada ya kuwa ile awali wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na bado Young Africans kwenye michuano ya kimataifa wanapewa nafasi vile vile. Kocha Nabi anahusika moja kwa moja kwenye ubingwa wa Young Africans kwa sababu amekuwa ni kocha mashuhuri sana ambaye amejua namna gani ya kutumia magazi juto, kwa maana ya kuzidisha, kujumlisha, kutoa na mambo mengine ambayo yapo kwenye hiyo kanuni. Anajua ni wakati gani amweke mchezaji gani, wakati gani amtumie kiungo gani, na wakati gani afanyeje ili kuweza kuibuka na ushindi. Game plan zake zimekuwa hazitabiriki pindi anapokuwa anakutana na wapinzani, na hiyo ndo ambayo inampa upekee Tanzania kama kocha bora kweli kweli kwa msimu huu hapa. Na vile vile ni kwamba Young Africans inabidi wafanye kazi ya ziada, kwa sababu hiyo ni ishara kwamba huyu kocha lazima klabu nyingine barani Afrika zitamtaka na zitamuinda kweli kweli na zitataka kuipata huduma yake. Kwa hiyo Young Africans lazima waweze kuangalia namna gani wanamlinda kwenye masuala mazima ya maslahi. Lakini vile vile wapo wachezaji ambao wamekwisha kuonekana kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile kombe la shirikisho. Kwa hiyo Young Africans wakileta mchezo, inawezekana msimu ujao wasiwe nao wote, na hivyo kushuka kiwango kiasi kama wakiwaondoa wachezaji alafu wakashindwa kufanya usajili ambao utakuwa ni bora.
zaidi. Lakini yote kwa yote ni kwamba pongezi kwa Young Africans kwa kuweza kufanya vyema kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kuweza kuandika rekodi nzito ambayo itabaki kwenye kumbukumbu za Watanzania, lakini vile vile kwenye kumbukumbu za mashabiki wao wa mitaa ya Jangwani na ulimwenguni kwa ujumla. Sasa kibarua kinachofuata ni dhidi ya Marumo Gallants. Lazima wahakikishe wana control pressure ya Marumo Gallants ambayo Marumo Gallants watakuja nayo, lakini vile vile wasije kabweteka na ubingwa wa ligi kuu na hivyo wakajisahau wakasherekea sana na wakajikuta wakijisahau na wakatandikwa mabao mengi na Marumo Gallants na hivyo kutolewa. Yote kwa yote, kila la heri Young Africans wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Leteni kombe kama ambavyo mnasema, ili furaha ibaki kuwa super kabisa. Shukrani sana.